Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, mwingine anauliza kuhusu kwamba yeye mwanzo alikuwa akitoa fidia kumtolea mama yake na akimpa mtoto yatima na maskini kama hivyo alikuwa anasema, na sasa hivi wanataka kumpa dada wa kazi wa nyumbani. Je, inajuzu? Jawabu ni kwamba kwanza watu wanafanya makosa eh? Wanafikiri kwamba yatima anapewa zaka, anapewa kitu gani? Hapewi mtu zaka kwa sababu ni yatima. Sharti yake ni kwamba awe maskini. Anaweza kuwa yatima lakini karithi mamilioni ya pesa kwa baba yake, ikawa hapewi zaka wala hapewi kitu chochote. Kwa hivyo yatima kupewa fidia ni nzuri ikiwa yeye mwenyewe ni maskini, ni nzuri zaidi mara mbili inakuwa hiyo, lakini awe maskini kwanza. Sharti ya kwanza awe maskini. Sasa huyu dada wa kazi pia atatazamwa, je, huo mshahara unamtosha? Je, ana mahitaji lazima ambayo anahitaji? Maanake kinachotazamwa ni umaskini. Mambo mawili, awe Muislamu maskini. Hizo ndio sababu za mtu kupewa zaka, kupewa fidia, kupewa mambo haya yote. Kwa hivyo yeye kama ni Muislamu na ni masikini, nimefahamu anachokipata hakimtoshi, siwaja kuwa anakula, pengine mahitaji mengine ya lazima ambayo kwamba anahitaji, nimefahamu. Lakini sasa wewe umezungumza fidia. Fidia yani ni chakula, nimefahamu. Fidia ni chakula, haitaki fidia kutoa pesa yani. Watu wanakimbilia pesa. Fidia ni chakula, utoe chakula inavyotakiwa. Pesa ni dharura tu, ikitokea dharura ndo unatoa pesa, lakini fidia ni chakula. Na hujaliwa kazi anakula hapo hapo walivyosema. Kwa hivyo wapelekea watu wengine ambao kwamba hawali hapo, wapewe hiyo fidia. Ni kumlisha mtu, chukua mtu nje uje umlishe, au mnunulie chakula umpelekee, ndio inavyotakiwa. Umefahamiana? So kumpa mtu pesa, pesa ni dharura, jambo la mwisho maulama ameweka. Ikiwa mfano maskini wote hawataki kabisa kupokea chakula, wanakataa, na si kweli, wapo tena wanataka chakula, wapo kama hamna hapa, wako Unguja, wako Pemba, wako kila pahala, kwa Tanzania wote wanataka. Unaenda gunia mchele wapelekee, watafurahi. Na hata hapa pia wapo wanataka. Kwa hivyo ni chakula, watu wasikimbilie kutoa pesa kwanza. Fidia ni chakula. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.